Ndugu zangu, nilikuwa nataka nijibu hoja inayoendelea. Nilikuwa naomba waandishi wa habari wote wa Tanzania na media zote kwa ujumla. Kuna kijana mmoja hivi kwenye mitandao yuko anaongea eti yeye alimlipa Mbosso, alimlipa Rayvanny kwenda kwenye klabu sijui ya Mama Samia nini. Kitu naweza kutaja tu, hiyo kijana ni mwongo. Ni mwongo na ni mtu anapenda sifa sana za kuongea maisha ya watu. Ni mtu anapenda sifa kuonekana wakati hana kitu, is nothing. Ni nothing kabisa. Mimi ndo niliyemleta Rayvanny Canada. Mimi ndo niliyemleta Mbosso. Wote wanakuja chini ya kampuni yangu ya PCK Entertainment. Ni kampuni iliyosajiliwa, inafahamika na serikali, inalipa tax, ina ofisi, sio zile kampuni za kwenye simu. Sasa ukijana anaendelea kuwachafua kwa kutafuta kiki, sijui anaendelea kuchafua watu kwa kutafuta kiki, na nyinyi waandishi wa habari mnataka kuriposti kuongea vitu ambavyo make sense. Ile klabu siku tulienda pale, mimi nilienda kwa lengo la kutangaza show. Hakuna aliyelipwa. Mbosso kwanza mimi ndo nilimwomba Mbosso twende. Nilimwomba Mbosso twende. Mbosso alikataa kwenda kutokana na hawezi, kwa sababu alikuwa hajaongea na uongozi wake. Lakini Rayvanny nilienda naye kwa sababu Rayvanny alikuwa na concert naye, na ilikuwa katika njia ya kutangaza concert, kufanya promotion ya concert. Na nilipofika pale nilikuta ile artwork imewekwa kama vile kutangazia watu kwamba kuna wageni ambao watakuja hapa. Na ile picha mimi nilivyofika niliwauliza kwa nini mmeweka sura ya Mbosso hapo? Niliuliza swali. Mwenye club ambaye ni Mwarabu mmoja hivi Muhindi akanambia PCK sijui kwa nini ilikuwa hivyo, but ndio imeshatokea tuache. Nikaacha. Na pale hatukukaa sana. Baada ya muda nikamwambia Ray tuondoke, tukaondoka. Kwa hiyo huyo mtu anavyoongea eti sijui alimlipa Ray, alimlipa nani nani, ni uongo. Yaani ni mtu ambaye maisha yake yenyewe ni magumu kuliko mnavyojua nyinyi. Uwezo hata wa kupata hiyo pesa hana. So mimi huwa sipendi, ni mtu ambaye nilimkalia kimya kwa muda mrefu, lakini naona is like anataka tufikishane pabaya, kwa sababu anachokifanya anaharibu jina la kampuni yangu mimi, kwa sababu hao watu wanakuja chini yangu mimi. Unaona, mimi naweza nitakachokifanya ni Canada, kuna sheria. Kama anataka kucheza na sheria ya nchi aendelee, lakini kuna sheria, na sitokuja tena kumjibu. Nimerekodi video ili mjue kinachoendelea. Sitokuja tena kumjibu, lakini nataka nifate sheria kuhakikisha nalinda heshima ya kampuni yangu na kulinda heshima ya wasanii wangu. Wasanii wangu mpaka leo wapo hapa, wapo chini yangu mimi. Mimi ndo nawahudumia kila kitu. Yeye hata uwezo wa kumlipia msanii hoteli hata ya $200 hana. Anakuja tu kwenye mitandao yuko anachafua watu, anachafua watu bila hata sababu. Kama ni kutafuta umaarufu wa mitandaoni nini nini, watu watafutagi umaarufu hivyo. Tafuta umaarufu kwa njia zako binafsi bila kuchafua mtu, bila kuongelea mtu. Tafuta umaarufu, fanya kazi. Fanya kazi, utakuwa maarufu, lakini usitafute umaarufu kwa kupitia jina la watu kuchafua watu. Kabisa.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, na rekodi hii video kujibu tuhuma za Mburundi. Yule Mburundi alivyokuwa anasema kule kuhusu mimi na kukana kwamba hakupokea pesa. Ishu nzima ilikuwa hivi. Tarehe 5 mimi nilikuwa na show ya Mama Samia Night ambayo wasanii wangu alikuwa ni msanii Faina kutoka Nigeria, ndio nilikuwa nimemwandaa. Wale wengine Rayvanny na Mbosso hawakuwa katika ratiba ya kuperform katika hiyo show. Lakini siku mbili ili hiyo show ifanyike, siku mbili kabla akatokea mtu mmoja ambaye akaniambia, ELLY, unaonaje tumpe huyu mtu pesa ili kwamba Mbosso na Rayvanny waje kama special appearance, ambapo Watajitambulisha na wataimba nyimbo mbili. Nikamwambia sawa. So baada ya hapo sasa yule Mburundi akapewa pesa ili kwamba Rayvanny na Mbosso waje kuperform hiyo siku ya tarehe 5. Kwangu mimi business wise it was okay. Nikasema sawa, tutatoa hiyo pesa. Tukashirikiana na mwenzangu tukatoa hiyo pesa. Tulivyotoa hiyo pesa, Mburundi akaja na wasanii wake wote walikuwa wamekaa huko juu. Ilipofika wakati wa kuperform, ilipofika wakati wa kuja kujitambulisha, kwa sababu people came wakiexpect kwamba okay, Mbosso na Rayvanny watakuwepo na watasema kitu. Hawakusema chochote. Hawakusema chochote. Nikaonekana kama mimi ni muongo. Picha ninazo, wapo klabu, wamekaa wanavuta shisha, wamekaa huko wanapiga mapicha na watu. Then kana najiuliza, mmefuata nini kwenye event yangu kama mjalipwa? Kwa sababu PCK, nani huyo PCK anasema kwamba mimi ni muongo, anasema kwamba mimi ni maskini, anasema kwamba mimi nachoongea sina uhakika nacho. Naomba nijibu hili swali. Kwenye show yangu alifuata nini? Kwa sababu Team Blessed Entertainment ndio imeandaa tarehe 5. Yeye alifuata nini kwenye show yangu na wasanii wake kama hakulipwa? Naomba nijibu hilo swali. Kwa sababu nikisema hivi na mambo ya kusema wewe ni maskini. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kila mtu amekuja hapa kutafuta. Unapomwambia mwenzako yeye ni maskini, wewe unajiona ni nani? Wote tumekuja kutafuta maisha, wote tumekuja kupambana hapa. Hii sio swala la status, hili ni swala la haki. Hii ni swala la haki. Sasa yeye hakuwaambia wasanii wake kwamba alipokea pesa, hakuwaambia wakina Rayvanny na Mbosso kwamba tulimlipa pesa. Yeye aliwaleta pale, sijui alikuwa amewaleta kuuza sura, na ndio maana nikaweka strict orders kwamba hakuna event yoyote ya PCK itakayotangazwa kwenye event yangu mimi. Nataka niweke hili sawa, ijulikane kwamba huyu PCK nishakuwa naye before, kabla hatuja part ways mimi na yeye, tulikuwa tunashirikiana pamoja. Kama mnakumbuka, PCK amekuja hapa Toronto mwaka jana mwezi wa 10 au 11 ndio ameingia hapa. Hakuna mtu aliyekuwa anamjua Toronto hapa. Mimi ndio nimemhype PCK mpaka amejulikana hapa Toronto. Leo hii ananiletea mimi dharau. Unaita dharau? Kila mtu wewe umemuibia, kila mtu umemtapeli hela yake, kila mtu event ya tarehe baada ya event yangu, event yao ya kina Rayvanny itakiwa iwepo tarehe 6 ambayo haikufanyika hiyo event. Na kwa sababu gani haikufanyika hiyo event? Alishindwa kulipia ukumbi. Alishindwa kulipia ukumbi hiyo event. Watu hawakuingia kwenye ukumbi, watu hawakuperform kwenye hiyo ukumbi, na huo ndio ukweli uliofanyika. Sasa unakuja huku unasema mimi ni maskini, na wakati unashindwa kulipa hata ukumbi. Umewatoa wasanii kule. Ni kweli wewe ndio umewaleta wasanii kule. Wewe ndio umewaleta wasanii, mimi sijasema nimewaleta. Wewe ndio umewaleta wasanii kule. Lakini umefika hapa ulikuwa unaitaka hela. Ungekataa pesa. Umekuja kwenye event yangu, umewaleta wasanii wako, event ilikuwa sio ya kwako. Hata mlangoni watu wako nilikuwa nawaambia event sio ya PCK. Event ni ya kwangu mimi. Hujaandaa wewe, hujapromote wewe. Ni mimi hapa nimepromote pamoja na timu yangu ndio tumeandaa. Unavyosema mimi sio promoter, mimi sio nini. Wewe kazi yako ni kushusha watu, unataka uaibishe watu, unataka watu waonekane wao ni maskini, kwamba wewe ni tajiri. Tajiri unashindwa kulipa ukumbi. Tajiri unashindwa kulipia ukumbi. Mbona hawajaperform walivyokuja hapa? Wewe si unajiita tajiri. Tajiri gani unashindwa kulipa ukumbi? Umetutia aibu kote Toronto nzima, umetutia aibu mapromota, tunaonekana kama hatuna maana. Cha kwanza. Cha pili, umekuja hiyo event umemtuma pale hawala yako, sijui demu wako yule amekuja kwenye event yangu, amekuja amekaa VIP, ameagiza vinywaji vya dola 150, hujalipa hiyo pesa. Nakuja kwenye VIP table nilizoziandaa, wananiambia huyu ni demu wake PCK. Wewe si umeoa wewe? Demu wako amefuata nini kwenye meza yangu? Lipa hiyo pesa yangu. Wewe si unajiita tajiri? Lipa pesa ya bili ambayo nilipa ya demu wako alikuwa anaagiza mashorts pale, kwa uloda upate wewe, gharama nilipe mimi. Hiyo haitawezekana. Hiyo haitawezekana. Na unavyosema unanitishia tishia, sijui nitaenda kisheria. Nenda kisheria. Nenda kisheria. Kwani wanasheria unao wewe tu? Mimi mwenyewe ninao wanasheria. Nenda kisheria. Mimi nachotaka jibu hoja yangu. Unasema kwamba ukupewa pesa yoyote. Mbosso na Rayvanny, nisikilizeni hii sauti ninayowaambia. Kama kweli huyo PCK hakupewa hela nyinyi kuwepo pale, mlifuata nini kwenye event yangu? Nataka mnijibu hilo tu. PCK anasema hakupewa pesa, lakini kwenye event yangu ya tarehe 5 ya Mama Samia alikuwepo na Rayvanny alikuwepo. Nachojiuliza, mlikuja kuuza nyago? Mlikuja kufanya nini? What did you come to do? Kwa sababu ni definitely kwamba ile event ya kuandaa yeye ilikuwa ni event yangu mimi, na sisi ndio tulikuwa tunakusanya pale kiingilio mlangoni.
Alikuja kufanya nini? Si anasema kupokea pesa. Alikuja kufanya nini? Sasa nyinyi wasanii mmedanganywa, mkafikiri mmetolewa out. Kumbe mwenzenu ameingiza pesa ambayo hakuwaambia. Ndio hii hoja yangu ilipo hapa. Sasa nitukaneni kama mnavyonitukana, mmenitumia watu wananitukana na akaunti zingine feki, maneno hayaui. Niko hapa. Mimi nachotaka ni haki itendeke. Wewe PCK, nilipe hela yangu, nilipe bili yangu ya huyo demo wako, mara yako aliyokunywa pale, amekunywa hela, amekunywa bili yangu, nataka hiyo pesa unilipe kwa sababu mimi sio demo wangu, ni demo wako, wewe ndio amekunywa hiyo gharama. Na kama unabisha, picha zake ninazo na video zake ninazo. Au mpaka bili yake nikupe. Nitaiweka. Mimi nina facts zote, kila kitu na fact. Sasa kwa leo nataka tuende hivi. Ukileta chokochoko zako zingine nafukunywa na mengine. Yaani kwa leo nataka tubaki hivi professional. This is about business. This is about business. Ukitaka tuanze kufukunywana, unajua kabisa mimi nakufahamu wewe. Mimi ndio nimekuleta town hapa Toronto, mimi ndio nimekutambulisha huu mji. Huu mji ni umenikuta hapa. Huwezi kuniambia chochote. Jibu hoja yangu, ulifuata nini kwenye show yangu kama hukulipwa pesa? Why did you come? Ndio hicho tu. Sasa nyinyi Watanzania mnaonitukana tukana, acheni kutukana kama mjui kitu. Acheni kutukana kama mjui kitu. Mabando yenyewe 500 mnaanza kunitukana tukana ovyo. Mnanitukana nini? We have to pay money. We have to, kuna gharama zimefanyika. Nimelipa ma DJ, ma security wote nimewalipa. Sasa hela haijatumika kisawasawa na dai haki yangu, mnaanza kusema oh, nataka umaarufu. Umaarufu ninao tayari. Umaarufu ninao tayari. Wa nini? Wengine wa nini? Huu ulionao unanitosha mimi. Me I just want money. Ndio hicho ninachotaka. Naitwa Le Professor Elly David. Nachotaka tu mnijibu. Hicho tu. Hicho tu ndio ninachotaka. Sitaki ugomvi na mtu. Mimi siko hapa kulalamika. Na sasa ninachojua atakachofanya, atakataa. Najua nikiingia katika akili yake anachowaza yeye anataka afanye show ya bure ili kwamba aweze kuwa compensate watu, lakini watu waisha kujua wewe ni muongo, wewe ni mzulumati na wewe ni tapeli. Watu waisha kujua. Najua katika akili yako unajua utawaza kufanya show nyingine ya bure, lakini hiyo show nakwambia kama utakuja kuomba watu msamaha haitafanyika. Elly David, asanteni.